Waswahili wanasema leo ndio leo, asemaye kesho ni muongo, na kitu leo ndo kinafanyika hapa katika kanisa la KKKT ushirika wa Mbezi Beach, ambapo wasanii wawili maarufu kabisa wa Bongo Flava, tunamsema Faustina Charles anafahamika kama Nandy na William Lyimo anafahamika kama Billnass, leo wanaenda kufunga pingu za maisha. Na kama tunavyoona tayari gari la mama mzazi limeshaingia hapa, wageni wengine mbalimbali wameshaingia hapa. Tunaenda kidogo kwenda kujaribu kuzungumza kidogo na mama Nandy aweze kutuelezea furaha yake jinsi ya kumpata mtoto wake. Mama Nandy, hongera sana.
Asante.
Hongera pia kwa kupendeza.
Asante, asante sana.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo mwanao kupanda madhabahuni, na ni kitu ambacho labda ni ndoto ya kila mzazi?
Mimi nafurahi sana jamani. Kama mzazi ukiona mtoto wako anafikia hatua kama hii ya kutuheshimisha wazazi, familia, Mungu, ni jambo zuri sana kwa kila mtu kwa kweli.
Kama anavyosema haya yamekuwa, na wengi walikuwa waamini siku itatimia. Hata kuna kipindi tulishawahi kufanya interview na akasema sijui sijui, lakini leo sasa unaiwekaje hii?
Mimi nilikuwa nawaambia kwamba watu walikuwa wananiuliza siku ya ndoa ya Nandy na William ni lini. Nikamwambia wakati wa Mungu ukifika basi tutaweza kuona matokeo, na tumeyaona, na Mungu ameweka mikono yake na amebariki. Na leo siku hiyo imetimia.
Mama Nandy, umekuwa wewe, naona saa ingine uko Zanzibar na mkweo, mko kwenye hali nzuri ya furaha ya utani, na hii ilikuwa toka zamani au baada ya kutangaza kwamba nataka kumuoa Nandy?
Hapana, unajua tu kwa sababu alikuwa hajui ndani wetu. Yule kijana tangu ameanza uchumba na Nandy tunaye vizuri sana muda mrefu. Lakini watu walikuwa wanataka kujua ukweli wetu na kwamba tunaishije, lakini kwa nyingine ni mambo mengine ya kifamilia zaidi. Lakini yule kijana tuko naye vizuri tu muda mrefu, hana shida.
Mama, kwenye familia yako shehe kuozesha tena ndo wa kwanza Nandy?
Hapana, Nandy ni binti yangu wa pili. Mtoto wa binti yangu wa kwanza alifunga ndoa mwaka juzi.
Neno lako kubwa zaidi katika familia ambao wanaenda muda si mchache wanaenda kuwa pamoja, yani mwili mmoja, nyumba moja, na wanaenda kuishi pamoja.
Neno langu kubwa kwa kweli nataka kuambia tu kwamba wawe watu wa kumcha Mungu siku zote na pia wapendane. Upendo ndani ya nyumba ni kitu kikubwa sana. Watu hawaelewi. Familia, ndoa, mume na mke wakiwa na upendo ndani ya nyumba, kila kitu kinaenda.
Rahisi pia haikuwa rahisi kwenu, manake mtu akikutambulisha kwamba anaolewa na mwanamuziki mwenzie, wengi wanachukulia mwanamuziki hawezi kudumu kwenye ndoa, wengine wanasema baada ya miaka miwili mitatu. Wewe kwako umeweka baraka gani?
Mimi nimewapa baraka zote kwa sababu wale ni wanamuziki na alafu ni watu wa rafiki wa muda mrefu. Ni watu wanafanya kazi pamoja, lakini nilivyowaona ni kwamba kila kitu wanaendana. Kwa hiyo sina budi kuambia tu waoane na waombea tu kwa Mungu akae na maisha mazuri, marefu yenye baraka, wapata watoto wao walee vyema.
Leo kwa Jumatatu ungependa wimbo gani uimbe kwao ambao wameuimba wao wenyewe?
Kidogo. Yaani ninapofikiaga swala la kuimba najikuta ninajisahau, sijui naomba leo tu nisiimbe, niache maneno yametoka.
Wao waimbe nini? Wimbo gani ungependa waimbe?
Waimbe tu wimbo wote wa kumcha Mungu kwa sababu Nandy ni mtu ambaye anajua kumcha Mungu.
Okay, asante sana mama.
Baadaye jamani.
Hongera, hongera, hongera. Jibu kwanza, hongera baba.
Asante.
Unajisikiaje leo kumuoza binti yako?
Safi sana, najisikia raha sana.
Naona na suti umeitinga. Ilikuwa ni ndoto yako baba hii?
Hichi ni kitu nasema baadaye jamani, baadaye.
Kidogo tunataka tutufurahi.
Kuna nini kwani?
Unajisikiaje baba?
Najisikia furaha kwa kweli.
Na hii ndoto mlikuwa nayo muda mrefu?
Hii ndoto ni ya muda mrefu sana.
Kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunauliza wazazi, mnasema si hatujui, hatutaki, bado hajaja kujiweka.
Ilikuwa hatuwezi kutamka kwa sababu ilikuwa sio official. Sasa hivi ni official, kwa hiyo tusubiri vitu.
Billnass unamzungumziaje? Ni mkwe wa namna gani?
Yuko vizuri.
Asante baba. Tumetoka kuongea na baba yake Nandy, lakini bado wageni wengine mbalimbali wanaingia katika kanisa hili kuweza kujumuika na familia hii ya mzee Mfinanga kusherekea kwa pamoja na familia ya Lyimo, kwa sababu leo watoto zao wawili wameamua kuungana na kuwa mwili mmoja.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.